Embu tondu wi mwana wetu. Oi my brother, tutetagirire piu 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 twita andu a Embu. Waukira ukiaria cia kuria kwingi ukaririkanaga Embu wa muthenya na tuite tukurekereria ni tukumunyitirira. Tamonia ina njara, tamonia ina njara, tamonia ina njara. Asanti sana. Your Excellency, now it's my pleasure to welcome you. Na ukikuja nikwambie hao watu wetu wamekaa hapa masaa wakikungojea. Mbere ya uma voga gutugurira gaconda munene wetu. Vai nĩ tũgũcokeria ngatho tondu nĩ tuice wĩ mũtana. Ngai akũrathime. Tafadhali simameni tukaribishe Deputy President Kithure Kindiki hapa Embu. Karibu Your Excellency. Thank you very much. Asante sana. Thank you.
Haya, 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 thank you very much. Aembu Murearo. Murearo ringi. Asante sana Governor Cecily Mbarire. Hata kama umeliweka kwa mtego kidogo, lakini ni sawa. Wewe ni dadangu na unajua shida ya relatives ni kuweka watu kwa mitego tu saa ingine hata bila consultations. Lakini nashukuru. Thank you Governor, thank you Mheshimiwa Karemba, watu yetu ya area hii ya Embu, Runyenjes na Embu kwa jumla. Nimefika hapa leo kwa sababu nimeongea na viongozi wenu, nimeongea na governor, nimeongea na Mheshimiwa Karemba, nimeongea na senator, nimeongea na women rep na wale wabunge wengine na MCAs wetu wa Embu. Na tumekubaliana hii wakati Mungu ametusaidia tukazane na maneno ya maendeleo. Tusukume maendeleo ya watu wetu faster faster kama gari ya muguka. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa sababu muda ni mchache na kazi ni mingi. Kanate huo? Muda ni mchache, kazi ni mingi. So leo tukakubaliana tuwe na mkutano na wakulima wa kahawa ili tuwaelezee mahali tumefika kama serikali ambayo nyinyi mlichagua kwa upendo mwingi na mkitarajia mambo mengi mfanyiwe. Niko hapa siku ya leo kwa niaba ya Rais William Ruto na kwa niaba ya sisi zote timu yetu ya uongozi ambayo iko hapa kuwaambia kwamba ile kazi mlitupatia tunajaribu kuisongesha mbele na tunajaribu tuwezavyo ili wakati mwingine ukifika wa kuomba kura ingine tusikose kitu ya kuambia wananchi. We are working hard, very hard. Ndio wakati wa kuomba kura tuseme mahali tumefikisha agenda ya maendeleo. Si namna hiyo? Kwa hivyo ndio unaona we are very serious, hatutaki michezo, hatutaki kuingiza siasa ya ujinga hapa katikati kwa sababu tutapoteza wakati. Tukiingiza mambo ya ujinga hapa katikati tutapoteza wakati na mwananchi ndiye ataumia. Si namna hiyo? So we are very focused kwa sababu hii serikali sisi ndio tulichagua, it is our government. So kazi yetu sasa ni kudai ile mambo tulisema tutafanya, tunakumbushana, tunaharakisha, inafanywa, ndio tusonge mbele tukiendelea namna hiyo. Na mimi nimekuwa hapa Embu mara kadhaa, nimekuwa Runyenjes hapa, nimekuwa Manyatta, nimekuwa Mbeere South, Mbeere North. Juzi tulikuwa hapa na rais. Asanteni sana, mlitukaribisha vizuri. Thank you very much. Niseme kwa maneno ya kahawa. Kahawa zamani, wale watu ambao ni wa umri wangu kwenda juu wanajua ya kwamba watu wengi sehemu hii ya Mount Kenya, ikiwemo Embu, Tharaka Nithi, Meru, sisi tulisomeshwa na pesa ya kahawa. Wale ambao wanatoka sehemu zile zinakuza kahawa katika sehemu hizi zetu, si ni kweli? Najua hapa pande ya chini ya Embu hakuna kahawa, lakini hivi pande kuna kahawa.
Pale Tharaka Nithi pande ya chini hakuna kahawa, pande ya juu iko na kahawa. Meru vile vile. Na kahawa ilikuwa dhahabu yetu, ndio ilisaidia wazee wetu kutupeleka shule, kulipa karo, kujenga nyumba. Lakini ilifika mahali miaka ya 80 na 90, kilimo ya kahawa ikaanguka, bei ikazoroteka, watu wakaanza kung'oa kahawa. Si ni kweli? Na by the time tukuje kuomba kura 2022, kahawa ilikuwa inanunuliwa shilingi 30, 40, kama uko na bahati 50. Niguo kana tiguo? Si ni kweli? Miaka miwili tu imepita. 40 shillings, 30 shillings, 50 shillings. Tukasema mkituchagua tutaleta ile tunaita mapato ambaye ni mapato ya kustahili katika kahawa na mimea ile mingine. Kwa kizungu inaitwa guaranteed minimum returns. Tukaandika kwa manifesto, mimi mwenyewe ndio nimeandika manifesto ile. Tukaandika pale at least tutatoa kahawa from 30, 40, 50 shillings to at least 100 shillings per kilo by 2027. Hiyo ndio manifesto ya Kenya Kwanza. Tukasema mambo ya maziwa, tukasema maziwa ilikuwa 33, 34, 35. Tutahakikisha kwamba maziwa imepanda mpaka 50. Wacha niongee mambo ya kahawa kwanza. Niseme ya kwamba tumesukuma mambo ya kahawa kwa miaka miwili na already tumeipitisha hata ile 100 shillings tulikuwa tumesema. Si namna hiyo? Tulikuwa tumesema itafika 100 by 2027. Sasa tuko 130, 140, 148, tunasonga 150. Na tunajaribu kuisongesha hata mbele zaidi. Because it is possible. Inawezekana. Na ndio unaona tuko very serious. Hatutaki michezo. Kwa sababu wakulima wetu wakiweza kuuza kahawa 150 shillings, 140 shillings, 200 shillings in future, uchumi wetu hapa utakuwa sawa sawa. Wazazi watapeleka watoto wao shule, watajenga manyumba, watajimudu kimaisha. Ni kazi gani ambayo tumefanya? Ile kazi ambayo tumefanya, number one, kulikuwa na watu pale wamechukua leseni. Yeye ni miller, yeye ni broker na yeye ni marketer wa kahawa. Tumebadilisha sheria. Tumesema juu lazima ukuwe na leseni moja, either ya ukulima, I mean either ya broker ama ya miller ama ya marketer. Tukaleta mabadiliko pia katika Nairobi Coffee Exchange. Tukasema vile mkulima alikuwa anangojea pesa yake miezi 6, kahawa ikiuzwa atakuwa analipwa na siku 5. Vile vile kupitia pesa ya serikali tukahakikisha kwamba bei ya fertilizer imetoka 7,000 kwa gunia moja ya 50 kilos ikakuja 2,500. Hiyo kazi ya kuleta fertilizer, kazi ya kutafuta masoko, kazi ya kufukuza makateos na mabrokers, kazi hiyo ndio imezaa matunda ya kutoa kahawa shilingi 40 ama 50 ikafika 120, 130, 140. Tunajua ya kwamba bado, tunajua bado Tunaweza fanya zaidi, hata vizuri zaidi. Na kwa hivyo ile kazi ambayo imebaki, nataka niwaelezee. Tungetaka sasa kukamilisha sheria mpya ya kahawa na sheria mpya ya vyama vya ushirika. We are finalizing the Coffee Act of 2025 and the Cooperatives Act of 2025 ili tusafishe mahali kumebaki.